Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia tafsiri za ndoto za jimai. Tafsiri za ndoto za jimai, yani kwa Kiswahili tunasema mapenzi. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Mponda Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Naam, ndugu zangu watazamaji, tukianza na ndoto ya kwanza, wanasema mufassirul ahlami, wafasiri wa ndoto wanasema ukiota unataka kufanya mapenzi na mwanamke akageuka kuwa mwanaume, hiyo ni ishara ya maisha yako yatakuwa magumu. Hiyo ni ishara ya kwamba maisha yako yatakuwa ya dhiki, maisha yako yatakuwa ya tabu, maisha yako yatakuwa magumu. Ukiota unataka kufanya mapenzi na mwanamke akageuka kuwa mwanaume, hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili wanasema ukiota unafanya mapenzi na maiti. Ukiota unafanya mapenzi na maiti ni dalili ya matatizo. Hiyo ni dalili ya matatizo. Mathalan, mtu ameshafariki dunia, wewe ukaota unafanya naye mapenzi, hiyo ni dalili ya matatizo ambayo utakabiliana nayo katika maisha yako. Naam, ndoto ya tatu wanasema wanawachuoni, ukiota unafanya mapenzi na mwanamke wa rafiki yako ni dalili ya kuwa tajiri, ni dalili ya kuwa tajiri. Ukiota unafanya mapenzi na mwanamke wa rafiki yako ni dalili ya kuwa tajiri. Tajiri maana yake mfanya biashara, atajiru yani mfanya biashara. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utakuja kuwa mfanya biashara mkubwa kabisa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ndoto ya tatu. Ndoto ya nne, ukiota unafanya mapenzi na mtoto ni dalili ya kupata msiba. Ukiota unafanya mapenzi na mtoto ni dalili ya kupata msiba. Msiba maana yake ni tatizo, au unaweza ukafiwa aidha na baba yako au mama yako, au unaweza ukafiwa na mume wako au mke wako au mtoto wenu anaweza akafa. Kwa hivyo ukiota unafanya mapenzi na mtoto ni dalili ya kupata msiba. Ukiamka muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na msiba. Naam, ama ndoto ya tano, ndugu zangu watazamaji, ukiota unafanya mapenzi na mkeo hali ya kuwa ni mjamzito, yani kiuhalisia yule mke wako ni mjamzito, wewe ukaota unafanya naye mapenzi, wanasema ni dalili ya kwamba atajifungua salama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtoto wa kiume. Ni dalili ya kwamba atajifungua salama mtoto wa kiume. Ukiota unafanya mapenzi na mkeo hali ya kuwa mjamzito, hiyo ni ishara ya kwamba mke wako atajifungua salama kabisa, na Mwenyezi Mungu akijalia mtapata mtoto wa kiume. Naam, hiyo ni ndoto ya tano. Ama ndoto ya sita, wanasema wanawachuoni, mwanamke akiota anafanya mapenzi na mwanaume maarufu, hiyo ni dalili ya kheri. Mwanamke akiota anafanya mapenzi na mwanaume maarufu, mathalan mwanamke akaota anafanya mapenzi na Shekhe Kipozeo kwa mfano, au Shekhe Anuari Abdallah Jongo, au yoyote katika watu maarufu, watu wa kheri, hiyo ni dalili ya kheri kwa huyo mwanamke. Ama ndoto ya saba, mwanamke akiota anafanya mapenzi wakati yupo kwenye hedhi, Yani kiuhalisia yupo kwenye hedhi, alafu akalala akaota anafanya mapenzi, wanasema ni dalili ya kufungwa kimaisha. Hiyo ni dalili ya kufungwa kimaisha na matatizo mengi. Kwa hivyo mwanamke kama huyo anahitaji apate visomo na dua. Mwanamke kama huyo anahitaji apate visomo na dua. Mwanamke ambaye ataota anafanya mapenzi wakati yupo kwenye hedhi. Hiyo ni ndoto ya saba. Ama ndoto ya nane, mwanamke mjamzito akiota anafanya mapenzi na mtu asiyemjua. Yani mwanamke mjamzito akiota anafanya mapenzi na mtu asiyemjua ni dalili ya kujifungua kwa wepesi. Yaani mwanamke huyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atajifungua salama kwa wepesi kabisa kwa idhini yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ama ndoto ya tisa, ndugu zangu watazamaji, ukiota unafanya mapenzi na haujapiz, yani haujapiz manake haujatokwa na manii, haujafikia mwisho wa lile tendo la ndoa. Ukiota unafanya mapenzi na haujatokwa na manii, alafu ukaamka kabla haujatokwa na manii, ndoto ikakatika, ukaamka usingizini, wanasema hiyo ni dalili ya kheri na manufaa. Maana yake kuna kheri mbele yako inakuja, na kama kuna biashara unafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunufaisha, utapata manufaa makubwa sana kupitia biashara yako hiyo unayofanya. Hiyo ni ndoto ya tisa. Ama ndoto ya 10, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni, ukiota unafanya mapenzi na mkeo hali ya kuwa ni mwanaume akiota anafanya mapenzi na mwanamke maarufu. Naam, ndoto ya 10 hiyo. Wanasema mwanaume akiota anafanya mapenzi na mwanamke maarufu ni dalili ya kheri. Hiyo ni dalili ya kheri, sio dalili ya shari. Kwa hivyo akiamka mwanamke kama huyo anatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila kheri anayoitamani. Hiyo ni ndoto ya 10. Mwanaume akiota anafanya mapenzi na mwanamke maarufu ni dalili ya kheri na manufaa. Naam, ndoto ya 11 ndugu zangu watazamaji ni kwamba ukiota unafanya mapenzi na mnyama, ukiota unafanya mapenzi na mnyama ni dalili ya kufuata matamanio, yani wewe unafuata matamanio ya nafsi yako. Kwa hivyo badilika, acha kufuata matamanio ya nafsi, tena uikemee nafsi yako, uiambie kabisa, ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa'sil hawa fal hawa mazala fatana. Hiyo ni ndoto ya 11. Ama ndoto ya 12 ndugu zangu watazamaji ni kwamba wanasema ukiota unafanya mapenzi na mkeo mbele za watu, ukiota unafanya mapenzi na mkeo mbele za watu, ina maana penzi lenu limeenea kwa watu na wanajua kama mnapendana na wamekufanyeni kiigizo chao, yani nyinyi wamewafanya kama kiigizo kwa namna mnavyopendana, na wao wanaona kwa nini na sisi tusipendane kama fulani na mke wake au fulani na mume wake. Kwa hivyo ndoto ya 12 wanasema ukiota unafanya mapenzi na mkeo mbele za watu, ina maana penzi lenu limeenea kwa watu, yani watu wanajua kama mnapendana na wamekufanyeni kiigizo chao. Hiyo ni ndoto ya 12. Ama ndoto ya 13 ndugu zangu, wanasema wanawachuoni, ukiota unafanya mapenzi ukiota unafanya mapenzi na mmoja kati ya maharimu zako, yani kati ya watu ambao hauruhusiwi wewe kuwaoa, lakini ukaota unafanya nao mapenzi, wanasema hiyo ni dalili ya kuwa humpendi uliyemuota. Huyo uliyemuota humpendi. Kwa hivyo badilika ndugu yangu, usimchukie mtu. Uislamu umetukataza kuchukiana. Uislamu umetufundisha kuhurumiana, kupendana na kusaidiana katika mambo ya kheri, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu duniani na kesho akhera. Ama ndoto ya mwisho ndugu zangu katika imani, wanasema wanawachuoni ya kwamba mtalaka Akiota anafanya mapenzi na mume aliyemuacha ni dalili ya kwamba huyo mume ana nia ya kumrudia. Yani kama umeachika mwanamke alafu ukaota unafanya mapenzi na huyo mume aliyekuacha, ni dalili ya kwamba huyo mume ana nia ya kukurudia, mrudi katika ndoa yenu. Kwa hivyo na wewe kama bado unampenda, basi kuwa naye karibu ili muyamalize matatizo yenu, ili muweze kuendelea na maisha. Kwa hayo niliyoyasema, nasema wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.